Yesu.
Hatuwezi bila wewe Mungu wetu.
Hatuwezi Yesu.
Watoto wametawanyika kwa nyumba hata hawajielewi.
Yesu.
Wazee wametawanyika kwa manyumba hata hawajielewi.
Oh Yesu.
Wamama wametawanyika kwa nyumba hata hawajielewi. Watu wamebaki kuwa na njaa hata ya pesa na ya neno lako.
Yesu. Yesu.
Baba, nakuomba Mfalme, tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Mungu wetu, tunarudi kwako, tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa, juu mbinguni. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli,
Yesu.
na kuomba kibali kama vile uishivyo Jehova.
Ndio Baba.
Wameinua mikono mbele za kiti chako cha enzi, kwa sababu tunajua unaenda kushuka mahali hapa kupitia neno lako.
Yes.
Yesu.
Baba yangu, naomba ukapate kutusamehe.
Tusamehe Yesu.
Andika majina yetu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika Yesu.
Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Siku ya leo nimefungua roho yangu, ingia, ingia na unihamishe mahali niliopo. Bwana Yesu, niangalie, niangalie, nijaze nguvu mpya. Sema amen. Baba mtakatifu wa Israeli, wanao wamekiri kwa kinywa chao, na hivi sasa tunaenda kuingia kwa neno lako.
Ndio Yesu. Bwana Yesu. Yesu.
Wacha hili neno likajenge, likapomoe mizizi ya ufalme wa giza, na tena ukajenge mijengo mipya.
Yesu.
Wacha wakatoke mahali hapa kwa shangwe na nderemo.
Bwana.
Wacha wakashuhudie matendo makuu na ya ajabu mahali hapa.
Yesu.
Bwana Yesu, nasema ni asante.
Asante Yesu.
Bwana wa majeshi, nasema ni asante.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu kwa kweli Muumba wetu.
Yesu.
Ni kwa jina lililokuu na safi ya mtakatifu wetu Bwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio Baba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana. Asante Mungu wa mbinguni. Ikiwa hujawahi kubatizwa, kesho ufike hapa na nguo yako ya kuchange, and then upate ubatizo, ufe na ufufuke na Bwana wa majeshi, na jina lako likawe jipya na maisha mapya.
Kesho kuanzia saa 6.
Kesho kuanzia saa 6.
Hata kama unafanya kazi wakati wa lunch, njoo utabatizwa na urudi kwa kazi.
Na ninataka kuongea kitu katika maneno haya. Mpendwa, na kusii, kuokoka ukianguka ama kuokoka ukibackslide ni jambo mbaya sana hata mbele za Mungu aliye hai. Ni vizuri ukajifungua moyoni mwako ukaokoke kabisa, gari yako iwache kuzima njiani ukiwa unaenda. Gari ikizima, uelewe ifiki kule inaenda. Na mambo mengi yanawazuia kupata kile mnachotaka mbele za Mungu. Kwa hivyo weka njia moja, upande mlima kabisa kabisa, ukamwone Yesu Kristo naye akubariki. Amen. Yeah, soma nyuma ya dadi.
Vile umeambia kitabu cha Nabii Ezekieli mlango wa kwanza kuanzia hapo mstari wa kwanza.
Na ninataka uteke sikio lako sana.
Ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu.
Tulia. Haleluya. Hai, huwa nasikia raha. Saa ingine usikia mwili wangu unacheza vitu nisivyovijua. Ndio unaona saa ingine najisahau kama niko mgonjwa. Haleluya. Yaani katika mwaka wa 30 na ngapi?
Mwaka 30 mwezi wa 4.
Mwaka wa 30 mwezi wa ngapi? Wa 4. Siku ya uhamisho. Maono ilikuja kutoka mbinguni. Nani kama nabii wa Mungu aliye hai? Na nimepewa mamlaka kutabiri kwa sababu ninawakilisha mbingu. Niko tayari sasa.
Today now. Ai, shetani naye alijua kweli narukianga Yesu. Mungu anisaidie jamani. Mwaka wa 30. Mwezi wa ngapi? Wa 4. Sasa ninakuandaa sababu mwezi wa hii tunakuwa mbele yetu au nyuma yetu. Uko wapi? Uko wapi? Si unionyeshe. Uko wapi? Mbona wewe upo hivi unaweka mikono hivi hivi? Wewe unalala ama unafanya nini? Uko wapi mwaka? Mwezi. Uko wapi? Sasa ujue na kuandaa, kwa sababu saa hii unaenda kuanza kujiandaa kuhama. Tukiingia mwezi wa 4 utakuwa unashuhudia cheo utakuwa nacho, mamlaka utakuwa nayo, jinsi unaingia kwa benki ya as a human being. Haya unasikia wakanyanga wasikia umenona na kumbe hujanona. Umenona lakini hujafanya nini? Unajua ukijihisi raha sana unafeel ukanyange style nyingine. Ile hata wewe mwenyewe hujuangi kama unakanyanga, sababu unasikia kuna kitu uko nacho ndani kinakuchekelenya. Kwa hivyo ninatabiri kuanzia sasa mpaka mwezi wa ngapi? Wa 4 utakuwa umehama. Wapende wasipende. Na wewe ukiwaambia waambie asante sana. Waambie nini? Yaani mwambie uko sawa. Kama kulinga na mtu uko naye. Yeye anaitwa Simba wa Yuda. Akiguruma anaguruma. Ndio kitu unaona Yesu alikufa msalabani ili turudi katika bustani ya Mungu tukale matunda. Alikufa ili akuja aturudishe. Na hiyo shamba imezungukwa na makerubi, ambao makerubi ni maangel. Na leo kuna angel atakuvamia kwako. Kama unajua vile Mungu anafanya kazi zake, yeye anafanya kwa njia ya kipekee. Wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, waliimba gereza ikafanya nini? Ikasheki. Ikafanya nini? Kuimba tu peke yake. Haleluya. Petro akakamatwa, akawekwa ndani ya seli na akawekwa milango ngapi? Ile, na maaskari juu yake wamlinde. Ambia yule amekuweka hosa sana. Hosa sana. Haleluya. Maana alikuweka akasema utaolewa, mwambie mwezi wa 4 uko na harusi wewe. Maana alikuweka akakwambia wewe utajenga, mwambie mwezi wa 4 nitalala nyumba kule upstairs ndiko nitalala. Haleluya. Mwambie niko na mambo yote, sijui kama nitayapitishaje, kwa sababu leo nimekuja kukuamini. Mimi ni nabii ama si nabii? Nikisema inakuwa ama hivi. Utaama, utaama, utaama. Haleluya! Katika kispiritual unaenda kuhamishwa na utaona na macho. Haleluya! Kwa sababu hakuna siku Yesu alidanganya. Hakuna. Haleluya. Hebu angalia jinsi Petro alikuwa ndani ya gereza. Na alipokuwa ndani ya gereza amefungiwa huko ndani. Akafungiwa. Akafungiwa. Akaambiwa hata ubiri, hata nena na watu tena, hatapata chochote, na akafungiwa na akawekewa security. Malaika wa Bwana. Hebu sema malaika wa Bwana. Ndio huyo ndiye anakuja kwako. Tamka na nguvu sana. Malaika wa Bwana. Sema tena malaika wa Bwana.
Mbona usemi kwa ujasiri?
Si utamke hata kama ni ugonjwa aanze kutoka. Si utamke kabisa hata kama ni jini ajue kuna malaika anakuja. Sema amen. Malaika wa Bwana akatumwa.
Kwa sababu mwenye enzi amenena. Yaani ilikuwa maajabu. Akapiga pigwa wapi? Ubavuni. Minyororo yote ikafanya nini? Ta, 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 ta. Ikaanguka. Ilipoanguka akaambiwa amuka uvae viatu vyako tuende. Halo! Amuka uvae viatu vyako tufanye nini? Tuende. Na wewe siku ya leo, kwa sababu ni siku ya uhamisho, malaika wa Bwana wa majeshi, Simba wa Yuda, atatuma malaika, atatuma malaika, atatuma malaika, na atakuja na utahama, utahama, utahama maadui wako wakikuona. Haleluya. Nakwambia wale watu wako wanakuchukia watabaki kung'ethia, watashangaa ulifanyaje, watabaki kuumwa na tumbo ambayo haitaisha, itakuwa kila minute yako kwa choo, sababu ya kuamini kama unaweza kaa hivyo. Yani atashangaa what is going on? Kulikuwaje? Alifanyaje? Mama huyu akawa na duka. Alifanyaje? Mama huyu akazaa mapacha. Alifanyaje? Mama huyu akajenga nyumba ya kishua. Alifanyaje? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nataka kukwambia leo, ninakuhamisha. Mtumishi wa Mungu Ezekieli aliona nini? Maono. Na mimi Mary Kagendo nimekuonea maono. Haijalishi mandugu zako wako wapi, haijalishi ilikuwaje. Today is your day. Kama wewe unavuja damu, milango ya damu inafungwa namna gani? Pa! Kama wewe haijalishi mandugu zako, majirani wamekuteka, haijalishi maisha ilikuwa pukupuku. Today is your day. My angels, makerubi, makerubi wanaenda kupita kwako, wanaenda kufanya maajabu. Kama ulifunikwa ligogo, ukawa wewe ni ligogo la kuonekana kwenu kama ligogo, wacha nikwambie utaitwa super. Unajua kuna watu wamekaa kwao kama magogo, hawezi kuoleka, akitongoza na huyu anaachwa, hata kutongoza tena hakuna. Na dunia hii ukikosa kutongozwa ni mbaya sana, ama ukikosa kupendwa. Kweli ama uongo? Jiuliza, kwani mimi nilizaliwaje kama sitongozwi? Satani ashindwe. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, today is your day. Kama uliishi kwa ufukara, Bwana anaenda kukuhamisha sasa. Bwana anaenda kufanya nini? Bwana anaenda kufanya nini? Na utasema Yesu ni nani? Ni Bwana.
Siku ya tano,
Ezekieli akaona maono. Na mimi nataka nikwambie nimekuonea nini? Maono. Siku ya tano kulikuwaje? Dadi kuja.
siku ya tano ya mwezi,
Ehe.
siku ya tano ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa tano wa kuhamishwa kwake Mfalme Yehoyakini. Neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo, katika nchi ya Wakaldayo, karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Amen.
Yeah. Kwa hivyo mwelewe, sitaki kwenda mbali. Yule mfalme ameketi kwako, akikwambia hutazaa, hutajenga, hutafanya nini, akiitwa Mkaldayo, wacha nikwambie, sauti imetoka mbinguni sasa. Itabidi akupe mamlaka na uwezo utoke wewe.
Amen.
Itabidi akuachilie.
Wafalme wa giza wataondoka ndani ya nyumba yako.
Amen. Amen.
Mwambie kwa jina la Yesu sasa utaambiwa mfalme, toka. Mwambie tena, toka. Mfalme wa ufukara, toka.
Toka.
Mfalme wa ugonjwa, toka.
Toka.
Mfalme wa ugonjwa, toka.
Toka.
Mfalme wa laana, toka.
Toka.
Wa kutojenga, toka. Mwambie atoke. Unisaidie kwa sauti Bwana. Unisaidie kwa sauti. Mwambie atoke.
Toka.
Mwambie atoke.
Toka.
Huyo wa nuksi, wa maisha mabaya, mwambie atoke.
Toka. Toka. Toka.
Anaishi kwa mahangaiko, amekuangamiza, ameishi maisha mabaya.
Toka. Toka. Toka.
Imefika siku ni yako.
Toka.
Sema amen.
Amen. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana.
Ngoja. Ngoja dadi. Haleluya! Nataka ufungue masikio yako sasa unisikize. Maono haya yalikuwa ya ajabu. Yalikuwa nini? Yaani akaona upepo wa dhoruba. Upepo wa nini? Huu upepo yaani ulitumwa ukuje, na leo utatumwa. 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 Haleluya. Hebu tusikie upepo ulikuwa na nini ndani na ulifanyika nini? Kuja ndani.
Upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru.
Tulia kidogo. Moto, yaani upepo mkubwa. Hebu inua mikono yako. Yesu, leta upepo. Tutamuke. Wa dhoruba. Ndani yake moto. Tamka tena. Ndani yake moto.
Ndani yake moto.
Tamka kabisa.
Ndani yake moto.
Ndani yake moto.
Ndani yake moto.
Yesu, leta upepo.
Leta Yesu.
Leta upepo.
Leta Yesu.
Ndani yake moto.
Ndani yake moto.
Inua mikono yako niambie kama upepo unapita. Na ujue moto, ikiwa huo upepo uko na moto, hakuna kitu kitakaa ndani yako kwa sababu unahamishwa. Unahamishwa. Inua mikono, unatakasika sasa. Inua mikono yako juu mbinguni. Bwana wa majeshi, iwapo ndiwe Mungu, angalia mtu aliye na kansa, angalia mtu aliye na ukimwi, angalia mtu aliye na ugonjwa yoyote wa laana, angalia vidonda, angalia umwagikaji wa damu, angalia ile mashine iko ndani yao, angalia hiyo operation, angalia kila mfano wa giza ulioko ndani yake.
Baba. Yes. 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 Takatifu. Baba. Sasa.
Moto wa dhoruba, moto, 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 katika upepo wa kisulisuli. Yesu, leta upepo mkali sana, tujue kama ni wewe ulimtuma Ezekiel. Baba, tunataka upepo, leta upepo wa moto, upepo wa moto, upepo wa moto, leta kabisa, leta, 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 lete, lete huo upepo.
Bwana majeshi.
Inua mikono kabisa, tamka kabisa, upepo, upepo, tamka kabisa kabisa, ndio huo, ndio huo upepo upite juu yako.
Bwana majeshi. Bwana majeshi. Pepo. Po. Po.
Yesu, achilia upepo, achilia upepo.
Po.
Yesu, achilia upepo, uko na dhoruba.
Pepo. Pepo.
Tunataka kujua kama ni wewe Mungu.
Pepo. Pepo dhoruba.
Leta upepo wa dhoruba.
Pepo dhoruba. Pepo dhoruba. Pepo dhoruba. Pepo dhoruba. Jina la Yesu.
Tamuka, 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 tamuka.
Inua hiyo mikono yako, usiweke chini.
Haijalishi tumbo yako huwa inaumanga, haijalishi uliwekwa mavitu gani.
Inua mikono yako. Jina la Yesu.
Leo mnatoka hapa mkiwa wasafi, mnatoka hapa mkiwa wasafi.
Jina la Yesu.
Huo moto unapita ndani yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Haijalishi unakaa maisha gani, Yesu anapita na moto, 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 dhoruba ya moto, upepo wa moto, upepo wa moto.
Moto Roho Mtakatifu. Moto, moto, moto. Moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, moto, ndani ya viungo vyako, ndani ya mwili wako, moto, moto, moto.
Bwana Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia upepo wa Roho Mtakatifu, moto uliye ndani ya upepo wa kisulisuli katika jina.
Jina la Yesu Kristo.
Mkiwa mnaendelea na kuandaliwa, sababu unajua huo upepo ukikupiga uko na moto, utang'oa kama ni chochote kiko ndani yako kitatoka. Chochote kiko ndani yako kitafanya nini? Mimi bado tu ndio nitabaki nikiumwaumwa kwa sababu bado nawazaa. Mimi tu, lakini nyinyi mwapona. Mwapona. Huo upepo Utapita utoe ugonjwa uko ndani yako. Utapita utoe nuksi. Utapita utoe kifungo kilichofungwa ndani yako. Utapita, maandiko inatuambia upepo huo ulikuwa na nini?
Na moto.
Ulikuwa na nini? Na moto ni nini? Si ni Mungu? Na hiyo upepo unajua ni roho. Haya, twende kazi, inua mikono yako. Inua mikono yako, upepo ndio huo unapita sasa. Bwana Yesu, pita na upepo wako. Mtakatifu, leta upepo mkali sana. Nataka kujua. Yesu achilia upepo. Yesu achilia upepo. Yesu achilia upepo, ndio huo. Hata mimi nausikia. Yesu, leta upepo wa kisulisuli. Leta upepo uko na moto ndani. Teketeza kila magonjwa. Teketeza ile laana walilaaniwa ni watu. Teketeza hiyo mapepo walitumiwa ni watu. Teketeza hiyo roho iko ndani yao. Teketeza, achilia moto, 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 moto. Tamka kabisa kwa ujasiri. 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 Tamka kabisa kwa ujasiri.
Tamka moto, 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 moto,
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu.
Moto, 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 moto.
Tamka
moto,
Moto wa Roho
na sauti yako.
moto, moto, moto,
Mtakatifu.
Tamka kabisa, tamka kabisa.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu.
moto, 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 moto,
Moto, moto, moto, moto, moto, moto, moto, moto.
Tamka kabisa.
moto.
Tamka kabisa moto kwa sauti.
Hata pale kwako, pale nyumbani, jua hayo mapaka, jua hizo mende, jua hizo panya.
Tamka kabisa, weka mikono yako juu kabisa. Tamka huo pepo, huo moto, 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 moto,
Ndio hiyo.
Tamka moto, moto, moto pale kwa biashara.
moto, moto, moto. Pepo wa moto, pepo wa moto.
Tamka, tamka.
Moto, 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 moto. Tamka kabisa, tamka kabisa, endelea kutamka.
Hey, mnafanywa wapya, mnafanywa wapya.
Endelea kutamka kabisa. Endelea kutamka.
Amini, amini.
Upepo wa moto, upepo wa moto, upepo wa moto.
Inua mikono yako kabisa na kuamini. Mikono yako inua kabisa na kuamini.
Yesu akapite na upepo wa kisulisuli.
Be serious, be serious.
Yesu akapite upepo wa kisulisuli ulio na moto, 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 moto.
Unatakasika, unatakasika. Ndio hiyo imeshaandikwa.
Tamka kabisa, tamka kabisa moto wa Yesu.
Ndio hiyo naisikia.
Moto, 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 moto.
Naisikia.
Upepo ulio na moto.
Naisikia.
Yesu akapita kwa upepo ule mkali.
Yesu achilia. Achilia moto wa kisulisuli.
Moto, moto, moto.
Moto wa ajabu.
Moto wa kisulisuli, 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 moto wa kisulisuli,
Ndani ya huo upepo. Ndani ya huo upepo. Yesu achilia kabisa. Yeah. Moto wa kisulisuli. Ndio hiyo, ndio hiyo. Yesu lete, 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 lete.
Jina la
moto wa
Pita toa majini haya
Yesu,
kisulisuli,
yote.
jina la Yesu.
Toa majini, toa mapepo yote.
moto wa kisulisuli, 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 moto wa kisulisuli.
Moto wa kisulisuli ndio huo. Ndio huo. Upepo ndio huo. Upepo ndio huo. Unatakasika. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kuchukiwa, laana zote. Upepo wa kisulisuli. Amen.
Pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto huo.
Sasa kuna kitu kinaanza kupita katikati yako. Wewe usijali. Kuna mtu ataingia ndani yako. Usiulize ataingiaje. Katikati ya huo moto kuna rangi ya kaharabu.
Kaharabu.
Na hiyo rangi ya kaharabu ni ufalme wote. Haijalishi nyanya yenu alilaani na akafa, laana zake ataenda nazo kaburini. Haijalishi mama yako alikulaani, hizo laana leo zinaondoka. Haijalishi umeishi maisha ya kulia, ufanye nini, waanzie wapi, leo niko na wewe. Na leo huyu si mtumishi mnamuona, niko tu na nyinyi, lakini najisikia katika mwili wangu, katika nafsi yangu, siko mwili wa damu na nyama. Hivi saa hii ninaongea na nyinyi. Haijalishi ni laana gani, ni pepo gani linakufuata ya mauti. Mauti leo tunaikanzo na moto wa Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako.
Kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi: walikuwa na sura ya mwanadamu, na kila mmoja.
Hebu ngoja kidogo. Walikuwa na nini? Na sura ya mwanadamu. Sema hiyo ni sura yangu. Hey, kwa hivyo hakuna mtu leo atakosa kupata, kwa sababu umeumbwa na appearance ya Mungu mwenyewe.
Mbona sauti?
Sema hiyo ni sura yangu. Na mimi leo nitapokea, kwa sababu hiyo sura ilionekana. Kuna sura ya Endelea kwa hizo.
Na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo
Tulia dadi, tulia Bwana. Haya, nitaruka ama nitafanya nini? Hebu sikia. Yaani kila mmoja alikuwa na nyuso ngapi?
nne.
Nne. Kwa hivyo wewe hata kama umetoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, leo Yesu atatoana na wewe hapa, aende na wewe kwenu mahali umetoka. Na uso wa Yesu umeangalia mahali wewe kutoka hapa mpaka mahali umetoka. Kama ni mtu alikutoka kwenu utaonekana leo. Na leo tuko na magurudumu, Magurudumu iko ya kukimbia. Hello?
Na mabawa manne.
Na mabawa mangapi? Manne. Sasa hii mabawa utafunikwa. Tuko katikati. Hebu inua mikono yako juu mbinguni. Sema, Mungu wa Israeli, upendo wako ni wa ajabu. Na mimi leo nakuomba Baba yangu, nifunike ndani ya hiyo mabawa. Leta upepo wako uliye mwingi. Lete, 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 lete. Haijalishi uliwekwa wapi. Leo utaona kitu iwashangaze. Twende. Hebu tatizo soma, twende.
Na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo.
Aya. Ngoja. Na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyooka. Hebu angalia njua mahali iko. Angalia hiyo njua. Angalia mahali iko jua. Nataka uangalie hiyo jua. Nione kama huoni kitu kana kuangalia. Yeah. Simwangalie. Yeah, my God. Angalia utaona kitu kana kumulika na kila mtu hapa amemulikwa. Ala! Kila mtu amemulikwa na nini? Hiyo ni miguu yake. Amekumulika, ameshaingia kwako. Hiyo ni miguu. Ndio mnasema dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, dakika nne, dakika tano. Anatembea akija kwako. Na hiyo mwangaza kila mtu akiangalia ataona kitu kinamwangalia. Ataona kitu kinamumulika. Lakini wewe hujui. Leo nakuletea Mungu wote. Anaingia nyumbani kwako, anaingia kwenu, kwa sababu uso mmoja wake unakuangalia. Haijalishi walikuroga wapi, nataka uamini katika nyumba ya Israeli hakuna uchawi. Na kama huko leo moto wa kisulisuli, moto na yaani upepo uko na moto, magurudumu ita Jesus, Jesus Father, this is your word and I need to see my God. Nataka kuona. Ndio hiyo unasikia tu pepo unapita, unasikia breeze ya ajabu. Huko ndani kuna moto, huko ndani kuna moto, ndio huo upepo unapita. Una moto. Sema amen.